Ili mtoto aweze kuwa na usikivu darasani na kuelewa anachofundishwa, lazima awe na chakula tumboni. Na sisi wenyewe tutakuwa ni mashuhuda. Tukisema tukae hapa mpaka saa 6 tutaanza kutorokana mmoja mmoja, tutakuta amebaki mwalimu na meza yake hapa na viti. Kwa hiyo tuombe, swala la chakula ni swala la msingi, lakini ni jukumu letu sisi wazazi. Hicho tulichokubaliana tunatakiwa tukisimamie. Mwalimu, kama tunakubaliana kamati ile ya wazazi ambayo ipo, tu lazima tuwekeane muda wa kuchangia, na baada ya hapo hatua zianze kuchukuliwa kwa wale wazazi ambao hawachangii, ili tuweze kutoka hapo. Ifike hatua tusibembelezane, kula ni lazima. Tumeelewana wazazi? Tunatakiwa tuchangie kile tulichokubaliana ambacho tuna uwezo nacho, ili watoto waweze kupata lishe sawa sawa shuleni na kuweza kuwa wasikivu darasani wanapofundishwa. Tumeelewana? Ili mmea, ili uweze kuvuna mavuno mema, mavuno mazuri, mavuno yenye rutuba, mavuno ya ujazo, lazima uweze kuyahudumia yale mavuno. Uweze kutegemea kuvuna kitu ambacho wewe hujakihudumia. Tumeelewana? Kwa hiyo niwaombe, niwasihi wazazi wenzangu, tuhakikishe tunasimamia yale makubaliano tunayokubaliana, na ndio maana tunakuja tunajadili kwa pamoja. Tumekubaliana kwamba kwenye ubwabwa, kwenye ugali hapana tutashindwa, walau kwenye uji tunaweza, na tunaweza, siamini kama tunashindwa. Mzazi yuko radhi kumpa mtoto shilingi 500 kila siku kuja nayo shuleni. Ukipiga ile 500 kwa mwezi tayari mtoto anatumia shilingi 15,000. Lakini hii 3,000 ukigawanya, ina maana kila siku mtoto wao ni shilingi 100. Sio kwamba hatuwezi, tunaweza. Tumeelewana wazazi? Tunaweza na tunatakiwa tuanze ili tuweze kufanikisha hili na kuweza kuleta matokeo chanya kwa watoto wetu.
Turudi kwenye masuala ya uji tu. Agenda hii mimi nafikiri isimame kwenye masuala ya uji. Sawa? Ndio hapo tu ya.
Mimi pendekezo langu naona turudi pale pale kwenye uji. Kwa kweli tukisema kwenye chakula bado tutajibana. Turudi kwenye uji pale pale.
Ni mwaka 2025 tunaanza upya. Wote tunatakiwa tukubaliane, kama tunaendelea na uji tuendelee na uji, lakini chakula ni lazima. Yaani swala la mtoto kupata chakula shuleni ni lazima na sio hiari.
Kama kuna mzazi anafikiri kwamba yeye siku zote watu wa kukwamisha makubaliano ya wenzake, inawezekana mwaka ujao kukawa na mabadiliko makubwa sana. Niwaombe jamani, tulichokubaliana tukifanye.